Karibu sana katika harakati za haki za wanawake na maendeleo. Kwa zaidi ya miaka 10 sasa tuko tunaendeleza harakati hizi ambazo tunaamini tumechangia kwa kiasi kikubwa katika jamii yetu, kwa maana ya kwamba katika ku raise awareness, katika kuihamasisha jamii kwa habari ya masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya maendeleo ya wanawake, kwa kweli kamchango ketu kapo kutoka WanawakeLive. Lakini tunajua kazi hii hatujafanya sisi wenyewe, tunafanya pia na wadau mbalimbali. Ya kwanza kabisa ni serikali, pili tuna mashirika ya kimataifa na kitaifa, tuna watu binafsi. Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka 10 ya WanawakeLive, tungependa kutoa nafasi kwa wadau mbalimbali ambao wamefanya jitihada kwa namna moja au nyingine ambazo zinagusa wanawake, zinagusa maendeleo ya wanawake, zinachangia upatikanaji wa haki za wanawake. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana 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 ili tuweze kuadhimisha pamoja, kusherehekea pamoja, ambapo kauli mbiu yetu tunasema tumethubutu na tumeweza. Sisi kama WanawakeLive tumethubutu kuanzisha platform ambayo inazungumzia masuala ya wanawake, ajenda za wanawake, na tumeweza kudumu kwa miaka 10. Tunaamini hiyo miaka 10 kwa kweli sio midogo, na kipo ambacho tumekifanya tukiangalia tulipo na tulipotoka, kipo tulichokifanya. Basi tunaamini hata wadau wengine, uwe una mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, mitano, 20, 10, 50, sisi tunakukaribisha. Tunachotaka ifike mahali tuji appreciate, ifike mahali tu appreciate ule mchango ambao tumekuwa nao katika jamii yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kama umefanya project yako inaendelea, imeisha, lakini kuna kitu umekifanya, kuna kitu umecontribute kwenye jamii, tunakukaribisha sana katika msimu huu ambao sisi tunasema tumethubutu na tumeweza, miaka 10 ya WanawakeLive. Karibuni sana. Mimi naitwa Joyce Kiria. Kama kuna lolote tuandikie, au unaweza ukatupigia simu, na hasa kama unahitaji uweze kuwa featured kwenye program zetu kwa ajili ya kusherehekea mafanikio yetu, kwa maana ya tumethubutu na tumeweza, basi tupigie simu ili tuweze kufanya mawasiliano, tufanye arrangement vizuri. Na hata kama uko mikoani, basi tutaangalia namna vile ambavyo tunaweza tukafika popote pale. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani, yote yanawezekana. Karibu tu appreciate mchango ambao tumeutoa katika jamii yetu. Tumethubutu na tumeweza. Karibuni sana.